Rafiki yangu mpendwa, hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, wewe kuweka maarifa haya kwenye vitendo na kupata mafanikio makubwa. Hiyo ndio kanuni yetu, huo ndio ushirikiano wako mimi na wewe. Mimi nakupa wewe maarifa sahihi, wewe unaenda kufanyia kazi na wote kwa pamoja tunafanikiwa. Rafiki, leo nataka nikushirikishe, nikukumbusha mambo muhimu sana, kitu ambacho nakiita ni kuzingatia na kuepuka. Kuzingatia na kuepuka. Sasa kwenye maisha na haya mambo ya mafanikio ambayo tunafundishana, tunashirikishana, watu wengi wanashirikisha mambo. Huwa tunasema sana mambo ambayo ni ya kuzingatia. Amka asubuhi na mapema, jifunze, weka akiba, fanya hivi, chapa kazi, fanya haya mambo ya kuzingatia. Sasa na kila mtu anajua, yani sasa siri za mafanikio inaitwa siri, lakini kila mtu anajua. Jambo moja kuhusu mafanikio kwamba inaitwa siri za mafanikio, alafu kila mtu anazijua na zinamzingua, hana mafanikio. Kwa nini basi? Kwa sababu tunaweka nguvu kubwa kwenye mambo ya kuzingatia, ambapo ni kitu kizuri, lakini kuna mambo ya kuepuka ambayo hayapewi uzito. Na haya mambo ya kuepuka, rafiki yangu, ndio yanayomzingua kila mtu ambaye afanikiwe. Ndio yanayomzingua kila mtu ambaye afanikiwe. Wao wanasema kitu kimoja, kuna njia mbili za kufanikiwa: kujifunza kwa wengine. So mimi naamini sana kujifunza kwa wengine, kwamba kama ukimwangalia mtu ambaye anafanya ukajifunza kwake, ni rahisi kuliko wewe ukajaribu mwenyewe. Yaani ile kujaribu mwenyewe, kujaribu kesho. Muda wetu ni mfupi sana. Hata ukiishi miaka 100, kila ujaribu makosa yake mwenyewe umalize. Angalia wengine, jifunze kwao. Sasa tukiangalia watu waliofanikiwa, tunajifunza kwamba mambo gani ya kufanya. Haya ndio ya kuzingatia. Bwana alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaweka akiba, alikuwa anajituma kwenye kazi, alikuwa anaweka kazini, anaamka mapema, na vitu vingi tunaviona pale. Tunajifunza kwa. Lakini sasa kisehemu nyingine nzuri ya kujifunza ambao nawashauri watu, angalia mtu aliyeshindwa. Sasa angalia mtu ambaye ameshindwa kufanikiwa, yaani ambaye amezingua kwenye maisha. Alafu angalia ni vitu gani anavyofanya huyo mtu, kisha usivifanye. Ndio hapo nasema mambo ya kuepuka. Mbona jifunza mambo ya kuzingatia, sio amka asubuhi, sio yote tunajua. Sasa ni mambo gani ya kuepuka ili haya kuzingatia yasikuzingue? Ndio nasema angalia mtu ambaye ameshindwa. Huyu mtu anafanya nini mtu ameshindwa? Huyu mtu labda amekuwa ni mlevi, mtu ambaye ana magharama, matumizi makubwa. Anaweza kawa anaweka akiba lakini matumizi yake bado ni makubwa. Huyu mtu anafanya kazi zake kwa uzembe. Huyu mtu haiki umakini sehemu moja. Huyu mtu anatawanya nguvu zake sana. Huyu mtu anamlalamikia kila mtu, anamlaumu kila mtu. Huyu mtu anataka kumfurahisha kila mtu. Huyu mtu, kuna vitu vingi unaona mtu anavifanya sema, mimi sitafanya haya mambo. Hivyo ndio vitu vya kuepuka sasa, ili wewe ukijenga mafanikio uweze kwenda mbele. Kwa sababu unaweza kuwa unatamani sana ufike pale, unajaribu kukimbia, lakini kuna mawe yanakuvuta nyuma, mtazamo ambao unao. Unaona nini? Unaamini kwenye, unaona kama vitu vina uhaba, vitu ambavyo haviwezekani, au anaweza tu fulani tu peke yake. Unaweza kuwa unatamani kufanikiwa, lakini unaamini kwamba mtu hawezi kufanikiwa kwa njia za kawaida. Lazima uende Freemason, lazima uibe, lazima uwe fisadi, lazima udhulumu wengine. Ila tu kuamini kile kitu vinakuzuia nyuma, inakurudisha, kwa sababu unaamini kwenye njia ambazo sio sahihi. Lakini pia kuamini kwamba ili mtu fanikiwe lazima kwanza, lazima upate connection, lazima watu wakutoe bwana, lazima uwe chawa, lazima usifanye kitu gani. Ile tu kufikiri vile inakuwa inakushikilia nyuma. Mimi lengo langu kubwa kwenye haya mafunzo ni wewe kuachilia breki, kwa sababu unaweza ukawa unakanyaga mafuta alafu unakanyaga na breki pia. Kama umewahi kuendesha chombo chochote kile cha usafiri, iwe ni baiskeli, ni pikipiki, ni gari, kama umeshikilia breki na unachochea au unashikilia unakanyaga breki na mafuta, hicho chombo hakiendi mahali. Unaweza kusema kwamba mbona mimi nafanya sisi, wanasema kwamba bwana motivational speaker ni waongo, mimi nimefanya yote wananiambia mbona sijafanikiwa. Sio tu kufanya yale ambayo umeambiwa. Kuna mengine unayafanya na kuzingua. Yaani kama unafanya kile ambacho waliofanikiwa wanafanya au unafundishwa wanafanya, lakini ufanikiwi kwa sababu kuna vitu vinakuzuia. Haiwezekani kwenye hii dunia kuna watu wamefanya mambo wakafanikiwa afu wewe ushindwe. Wewe ni nani ushindwe? Wewe kuna vitu vinakuzuia. Hivyo vitu sana inabidi uviachilie, uachane navyo ili uweze kufanya vile ambavyo, ili vile unavyofanya vilete matokeo ambayo ni makubwa. Sasa tunasemaga namba yote ukizidisha na sifuri ni sifuri. Si ndio? 5 mara 0 0, 100 mara 0 0. Kama unapiga hatua kubwa lakini fikra zako ni sifuri au ni hasi, jibu itakuja hasi, itakuja sifuri. Namba yote ukizidisha na namba hasi ni namba, jibu ni hasi. Kwa hiyo ukiwa na fikra hasi, ukiwa na tabia hasi, ukiwa na tabia ambazo ni mbaya, zitaharibu yale mazuri ambayo unayafanya. Mmoja wa mentor wangu, mmoja mtu ambaye namkubali sana, najifunza mambo mengi kwake, Charlie Munger, anasema hivi, ukichanganya zabibu na kinyesi, hicho bado ni kinyesi. Kwa hiyo hauwezi kusema basi zabibu kidogo, kinyesi ni kidogo, hicho ni kinyesi na kitakuzingua. Ndivyo hivyo kwenye mafanikio. Ukichanganya tabia nzuri na tabia moja mbaya, ukichanganya mwenendo mzuri na mwenendo mmoja mbaya, hiyo yote ni mbaya, haitafaa tena.
Kwa hiyo ndio maana nataka sana, pamoja na hayo unayozingatia, epuka yale mengine yote, epuka mambo yasiyo kuhangaika na mambo yasiyo kuhusu, epuka kupoteza muda, epuka kuwa muongo, kukosa uaminifu, epuka yote hayo, hata moja usiliruhusu pale kama unataka kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Asante sana rafiki kwa kusikiliza, nenda kayafanyie kazi haya, yatakuwa manufaa sana kwako. Kupata vitabu, kupata mafunzo, kupata ushauri, tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, na tutashirikiana kwa karibu ili uweze kufanikiwa. Asante na kutakia kila la heri.